Mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Manoti TV na karibu katika kitengo cha Sema na Manoti. Na siku ya leo, mpenzi mtazamaji, niko na katibu mkuu wa chama cha MUSA Movement for Super Action ambaye anajulikana kama mhandisi ama engineer Victor Ngatia. Toka tunajua mengi kuhusiana na hiki chama cha MUSA ambacho kiliweza kuzinduliwa hivi majuzi hapa mjini Nakuru, na pia labda wako na mpango gani. Karibu sana Victor, Engineer Victor Ngatia.
Asante sana Bwana Manoti, na asante kwa kunikaribisha katika Sema na Manoti.
Karibu sana.
Nashukuru.
Labda wengi wamekuwa pia wanajiuliza engineer. Engineer wa nini?
Mimi ni engineer katika, in English we say in environmental and biosystem engineering. Hii inahusiana na machines.
Naam.
Kwa in simple terms I'll say mechanical engineering, mtu atatulia.
Naam.
But in the technical term is environmental and biosystem engineering. Yes.
Kwa hivyo wewe ni mhandisi kamili.
Mimi ni mhandisi kamili. Yes. Kutoka chuo kikuu cha University of Nairobi. We call it the University of Nairobi.
Naam.
Yes.
The only Tuacha hiyo. Tumekuja hapa kuzungumzia mambo ya MUSA.
Yeah.
Labda hii MUSA, mbona MUSA? Mkachukua jina MUSA.
Kwanza kabisa jina MUSA lilitokana na yule Musa mmoja wa Biblia.
Naam.
Na tukaweza kuangalia kwamba ni mambo gani haya yalifanya hata Mwenyezi Mungu akamtuma Musa ili aende akawakomboe Wanaisraeli kutoka kule Misri. Tuliona kwamba Musa alitumika vizuri na akaweza kukamilisha kazi yake na akawatoa kule Misri katika kule ambao walikuwa wamefanywa slaves, akawatoa na akupeleka akiwaelekeza pande ya Canaan.
Naam.
So lakini hatungechukua jina Musa kwa sababu Musa ni jina la mtu. So sisi wenyewe katika kurejista kile chama tukakitafutia maana katika Kiingereza.
Naam.
So tukakiita Movement United for Super Action.
Movement for Super Action.
United for Super Action. Sababu ni kwamba tunahitaji movement, na hii movement itatoka wapi?
Naam.
Ya kwanza ni vijana. Nakuru hii na Kenya hii nzima, kama kuna watu wanasononeka ama wanaumia na mambo ambayo yanaendelea katika hii nchi ya uongozi, ni vijana.
Naam.
So lazima movement tuitengeze ya vijana. Tutaitengeneza vipi? Lazima tuwalete pamoja. Tukiwaleta pamoja ni sababu ipi? Tungependa watu ambao wana uwezo wa kufanya action bila mzaha, kwa sababu viongozi wetu tumeona kwamba wengi wao ni mzaha tu.
Naam.
Sasa hapa tunataka super action kwa jambo lolote lile ambalo linahusu watu wa Nakuru na watu wa nchi hii kwa ujumla. Yes.
Tumeona juzi mliweza kuzindua hiki chama, labda sijui kama kimesajiliwa rasmi na nini mambo ya politics.
Na ORPP. Yes, chama kuna station, kuna process ambayo inafuatwa katika kusajili chama.
Naam.
Na kusema kweli hapo tulipo sasa sisi tumeweza kukubalika na ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, na hata tukapewa certificate. Ingawaje tuna jukumu la kuwasajili wafuasi Kenya nzima.
Naam.
Hiyo kazi bado tunaendelea kufanya, na I'm sure kama umetembea kule chini umepatana na mtu akona kitabu na kuna vijana ambao wanakuzungumzia kwamba wangependa waunge katika join MUSA movement.
Naam.
Na pia kuna vile vile tunaendelea kufanya online registration.
Naam.
Kuna pia mpaka links ambazo nafikiri tutaweza kupeana ambazo zitaweza kusaidia mtu yote yule ambaye kule tutamfikia akiwa kule mbali na hapa, aweze kufanya online registration, na kila kitu is very digital. Na ni hivyo tu, hata kwa simu anafanya na anamaliza.
Naam. Wanasema pia labda chama kama hakina wafuasi pia sio chama.
Kweli.
Labda mliweza kuzindua kama mwezi mmoja uliopita.
Yes.
Labda sasa hivi mko na kama nini wale wanachama wangapi?
Mwanachama ambaye nitakwambia tumeregister already ni yule ambaye tumeweka kwa system.
Naam.
Ingawaje vitabu viko kule nje. Ni kama mchango wa kanisa. Kuna vitabu ambavyo hutolewa na vitabu vikiwa kule nje, ukiniuliza nimechanga pesa ngapi, nitakwambia nangoja vitabu.
Naam.
Lakini kila wiki kuna vitabu ambavyo vinarudi ili tuweze kuziweka, kuupload kwa system ambayo ni ya ORPP.
Naam.
Na so far tumefanya vizuri. I think we are, the last we checked on Friday we were doing 38,000.
38,000.
38,000, yes. It's a good number, but 38,000 at the end of the day when you upload and ORPP does it, unajua ukishatuma ORPP pia wanafanya mambo yao. Kuna wale wamefanya double registration, kuna wale, and then finally we get what is confirmed.
Naam.
Sijakupe confirmed, tumesema vile ambazo tumeupload. Yes.
Labda hiki chama cha MUSA umesema ni Movement United for Super Action.
Yes.
Labda ni chama cha Nakuru kwa sababu mliweza kukizindulia hapa hivi. Labda ni chama cha Nakuru ama ni Rift Valley ama ni nationwide.
No. Chama cha MUSA is a national party.
Naam.
Nchi hii hakuna vyama vinasajiliwa vya regional. So lakini The roots of this party na waanzilishi wa hiki chama wote ni wa hapa Nakuru. Sasa tunajaribu kukipanua ili tuweze kupata members from all other regions.
Naam.
Na ndio maana tunaambiwa we must get members across the county. Each county must at least give us 1,000, but there are counties that we expect to get more. Like Nakuru, we expect to get more, this being the home county. Yes.
Labda mko na mpango labda ya kutembea kaunti zingine ama tu mumeanzia hapa Nakuru, labda kuna kaunti nyingine mshafika?
Yes. Tulianzia hapa. Tayari tuko na representative every other region in this county, in this country. Tuko na watu Meru, tuko na watu Vihiga, tuko na watu Kakamega, tuko na watu Baringo, tuko na watu Lamu, tuko na watu Mombasa, tuko na watu Kajiado. Hawa watu wote, hata Naivasha hapa tumetuma watu. Hawa watu wote tuko na wao ili waweze kutuwakilisha kule mashinani. Na kwa vile sisi tunanuia kuregister vijana wengi ambao ni wengi katika hii nchi, tumeenda sana na huo mwito wa vijana. So tunataka tuwe na platform zote za kuweza kuwasajili vijana kwa wingi na akina mama.
Hapa Kenya tumeona kuna vyama vingi sana more than 100.
Yes.
Na pia vingine vimekuwepo na vikaweza kuangamia na bado hazijaweza kufufuka.
Yes.
Labda hii chama cha Musa, labda mko na mpango gani na wananchi wa Kenya?
Kusema wacha nikupe historia kidogo tu ili uweze kuelewa kwa nini sisi ambao tulikuwa mbeleni tumeweza kusimama katika viti vya uongozi, ni nini kilituvutia sana tukafikiria kusajili chama.
Naam.
Nikukumbushe hapo kitambo tulikuwa na chama cha KANU ambacho tuliita chama cha baba na mama.
Cha jogoo.
Baada ya hiyo tukaja multiparty. Na unaweza kumbuka vita ambavyo vilikuwa hapa vya kuleta multiparty, watu walipigwa kweli.
Itaitwa.
Baadaye tukapata vita, tukapata vyama. Lakini ukiangalia hivyo vyama vyote ambavyo vimekuwa vikija hapa Nakuru na kuweza kupata viongozi katika bunge na katika senate na katika governorship, unaona kwamba Nakuru tumekuwa tukiumia kwa sababu hawa viongozi wote wanaingia katika chama ambacho kinakuja kama kishaamua viongozi wao ni akina nani.
Naam.
So wao wanakuja wanatuambia nataka tumpe Manoti kura. Sisi tumeamua.
Naam.
Lakini kwa vile wao ndio wanakuja na uzito wa mfuko, wanakuja na uzito wa media, wanakuja na ule mpigo, watu wote wanaamini kwamba huo ndio mwelekeo. Lakini what happens? Wakisha wachagua hawa viongozi, vijana wanabaki wakisononeka vile vile walikuwa wanasononeka. Kwa sababu hawa viongozi wameletwa na wakapewa jack na wale watu ili waweze kuingia kwa viongozi. Wawafaidi kina nani?
Naam.
Watawafaidi wale ambao waliwaingiza katika vile viti. So Nakuru tukakuwa tukibaki na nyuma. Sisi wenyewe tukiangalia tunakumbuka viongozi wetu ambao walikuwa very strong leaders hapa waliangushwa intentionally ili wengine waingie waweze kufikiria mambo ya wale waliowaleta mabwenyenye. Wale vijana ambao walikuwa hapa chini walitaka viongozi tofauti, wote wamebaki kuumia.
Naam.
Sasa sisi tutajisaidia vipi? Ukiangalia viongozi wengi ambao walichaguliwa, wengi ni wale hata wale wanasimamaga wakisema time has come tuweze kuanza kufikiria vijana. Time has come tuweze kuanza kufikiria mambo ya vijana. Lakini miaka 4 baadaye walikuwa wafanya nini kwa vijana?
Naam.
Empowerment. So sisi tumeamua hatutangoja tena waje kuna ile Kiswahili. Hiyo ni kasumba tu. Sisi tunataka kuji-empower. Vijana tutawapa kura wa hapa hapa. Viti vyote vya MCA nchi hii, maombi yetu ni kwamba tutawapa vijana chini ya miaka 35.
Naam.
Vijana wote tuamue tu, kwa sababu tunaweza kuwafagia once we decide. And since the platform is ours, we have formed it as the youth of this country. We are able to do this and we shall ensure it is done. Vijana watachagua MCA wao. Twende kokote kule, whatever ward you want to call about. Vijana wale watasema tunamtaka huyu. Hana pesa, ni kweli. Na hiyo ndio maana is a scheme they have used to ensure vijana hawaingii katika siasa. Tunajua hawana pesa, lakini vijana kwa sababu ndio wenye kura, wakiamua kwamba huyu ndio tunataka, watampa. That I can guarantee you. So wale wengine wakipiga kelele, wacha wapige kelele, lakini MCA tushafagia. Vijana wachukue. So they have a sense of ownership. It is them who own the party. Secondly, pia magavana, hatuna vita na wao.
Naam.
Wao ndio wenye pesa. For now wamebarikiwa, wacha waingie katika vile viti.
Naam.
Lakini ili tuwe katika serikali yao, lazima kiti cha naibu wake, deputy governor, lazima apewe mama ama kijana below 35.
Uongozi wa chama uko namna gani?
Yes. Uongozi wa chama sijakuelewa uko namna gani?
Labda viongozi wote wako?
Tuko na viongozi wote. Ingawaje we have an expansive governing council which we are looking to fill ili tuweze kuwa na representation in each and every sector. We want even the students of this country represented in the party structure.
Because kama tunasema tunapeana uongozi kwa vijana, hatutasema ni kesho, ni sasa hivi.
Mpaka wanafunzi wakuwe ndani.
Wacha waingie, wanafunzi waingie ndani. Kwa sababu ukiangalia katika list ambayo watu ambao IEBC inanuia kuwa register, we have about 9 million new eligible voters. Now, kama tuko na 9 million, wametoka wapi?
Naam.
Wametoka mashule. Wengine wako mashule bado. So hao ndio legitimate youthful candidates we are looking at. Kwamba wao ndio wenye kura. Na kama kuna milioni 9 ambayo itasajiliwa between now na wakati IEBC imesema, inamaanisha hiyo ni kura moja ambayo inaweza amua kiongozi wa kesho ambayo tutamchagua 2022.
Naam.
So this is the party for the youth. They need to come in without fear. They need to elect their own leaders. Ensure that their own leaders get elected and they should elect them themselves. Hawa vijana wako na kura, usicheze na wao. Wana maono, wana certificates, wamesoma. Hakuna kitu hawana. Lakini hawa mabwenyenye hawataki kuwaona bwana. Kazi hawapaiwi. Tumezungumzia kuhusu tenda katika county. Hawapati. Hawa watasaidiwa na nani? Wacha waingie wajisaidie.
Labda kabla tuzungumzie, labda kama mko na candidates mwaka ujao, labda shida ya political parties ama hivi vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya labda ni nini? Kwa sababu chama kinakuja alafu kinafifia, kinakufa.
Kinafifia. Aha.
Shida ni nini?
Sababu moja ni Kenya yetu tumekuwa na shida mbili.
Naam.
Shida ya kwanza ni kitu kinaitwa corruption. Na ukiviangalia hivi vyama ambavyo vimekuwa tangu jadi, tangu independence, hakuna chama ambacho kimejitokeza na uzito kusema kwamba nchi hii tunaharibu nchi yetu na ufisadi.
Naam.
Hamna. Hiki ndicho chama ambacho kinaelewa ufisadi kimewafanyia nini vijana. Vijana ndio wanaumia kule, hawana makazi. Vijana ndio wanaumia kule, hawapewi chochote, hawapewi uongozi. Wao wanaumia hospitali, hawana pesa, hawawezi kupeleka watoto wao shuleni, hawana kazi. So hawa ndio wanaelewa ubaya wa tribalism. Wewe umeenda kule umeulizwa jina lako la pili nani? Your name betrays you. Hupati chochote. So kwa vile vijana wanaelewa uchungu wa huu ugonjwa wa corruption, wao ndio wana uzito wa kuweza kudeal na corruption 100%.
Labda sababu ya pili.
Sababu ya pili ni good governance. Hawa viongozi wakishaingia katika uongozi hawana haja ya kupeana uongozi bora.
Naam.
Haja yao ni kupora. Sasa akishapora anataka kurudi tena kwa vile alipora na vile amekuonesha wewe, kwa sababu kama hauna chochote nitanunua lunch, utanipa kura ama hutanipa?
Naam.
Wewe nimpe kura, nikishaingia ukujie ingine jioni. Sasa zile zile pesa ambazo wametupora nazo ndizo wanatumia kugandamiza vijana.
Naam.
So vijana waingie wapigiane kura wenyewe kwa wenyewe, sio kwamba wanapeana pesa, kwa sababu huo ndio mwito wa kusema true empowerment of the youth of this country. Nikukumbushe, Mau Mau wa nchi hii walipoingia msituni kupigania nchi hii yetu walikuwa miaka 20.
Naam.
Leo tunawaona wazee sana. Dedan Kimathi tunamhesabia alikuwa ni Mau Mau mzee. Dedan Kimathi was 22 years when he went to the forest. Alale njaa kule, hakuli, lakini hakutoka msitu kurudi nyumbani. Alitoka kule baada ya kuhakikisha mambo yameenda sawa.
Safi sana tu.
Vijana wetu wako wapi? Tutokeni bana, tupiganie nchi yetu jo.
Safi sana. Naona umeanza kupandwa na mori.
Nipoe. Haya, acha nitulie basi.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Hiki chama bado kitazidi kukua.
Yes.
Alafu na pia kuna mambo kadha wa kadha hapa hivi. Wengi wameanza kuanzisha vyama ili waweze kupata candidates wakati pale wa nomination, yule ataenda subscribe ili waweze kupata pesa. Sijui kama chama cha Musa pia kutakuwa na pia na subscription ili muweze kupata pesa.
Kusema kweli, katika katiba ni vigumu sana useme unapeana chama bure, kwa sababu you end up not getting committed people.
Naam. Naam.
Lakini kuingia kujoin chama, hata wakati wa KANU tulikuwa tunalipa shilingi 10. Nakumbuka mzee wangu akiniambia hajalipa KANU na alikuwa analipa shilingi 10. Sisi tukisajili member yeyote ambaye ataingia kama kijana, anatakana kutupa shilingi 30.
Labda swali langu ni Naam. 30 bob.
30 bob ili uwe member. Umeona? Na ndio maana tuna register everywhere ili tuweze kutengeneza chama ambacho kitaweza kuwagharamia wao waweze kuingia katika uongozi. That is a normal.
Kwa hivyo yule mtu ambaye anataka kujiunga na chama cha Musa, subscription fee ni 30 bob.
Yes. It's 30 shillings. Yes.
Hiyo ni ya starting.
Yes. Yes. But what we normally do, we understand our youth don't have money. All right? Hawana kazi.
Naam.
Lakini nikimwambia shilingi 30 aingie kwa chama ambacho kitampa platform ya kuingia katika uongozi ama atapata kiongozi anataka, there are people who will actually see the sense.
Naam.
Okay? Lakini pia hivyo kama hawezi, kuna wale wanajitolea kuhakikisha hawa vijana ambao wanaumia nitawalipia wote. So kuna mtu ambaye anagharamia ile cost.
Ili iweze kusajili wote katika kile chama. Lakini going forward, wakishaingia wakiona matunda yale, hata kuwa na uchungu, kwa sababu kama nilipata kazi baada ya kupata chama kizuri na viongozi bora, nitakuwa na uchungu ya kutoa 30 shillings kweli? Kwa sababu is yearly subscription, you know?
Hauwezi kuwa
So those things are there na tutaweza kuwafanyia hivyo. Lakini vijana ambao wanakuja kusimama katika chama chetu, pia kuna nafasi ya kuangalia if you're youthful, bei yetu sita kama hatuji kuwalipisha kama wale wengine, kwa sababu wale vigogo haja yao ni kuhakikisha nyinyi msimame.
Naam. Kwa hivyo hii 30 bob ni ya annually.
Ni membership. It's an annual membership. For 30 shillings you become a member of the party. Lakini kuna kitu kinaitwa mtu yoyote ambaye anataka kuwa kiongozi katika chama. There is what we call life membership.
Naam.
Life membership of course is at a fee. Tunalipisha shilingi 30,000. Now that is kiongozi ambaye ana uwezo na pia angependa kusimamia. Unajua pia huwezi taka kuchukua tu mtu yoyote yule ambaye hana hata nia ya kuwa kiongozi umfanye kuwa kiongozi. Well, there must be commitment. But life membership is across all parties. Hakuna party utaingia bure bure kule na usio kiongozi.
Ni kweli.
Ukishakuwa kiongozi pia kuna mambo unastahili kutoa katika either kila mwezi ama kila mwaka. Kuna pesa ambayo unachangia kwa sababu walikupa platform and is making you do something for your people.
Asante sana Ngatia. Labda tunaelekea uchaguzi wa mwaka ujao. Labda mmeanza kupata candidates?
Definitely yes. Interesting enough, unajua viongozi wengi wa
Kuna wale ambao wanataka kusimama na chama cha Musa.
chama direct, kwa sababu wao wanajua kwamba kule ukishaingia nomination vyama vile vinakuja na washatuambia vyama vina wenyewe. Kwa hivyo ukiingia pale unajua kwamba utakarangwa ama utapewa kadi. Lakini kawaida tumeona wale wanakuja wakiwa na premeditated candidates, kwamba wanajua hii area tutapea Manoti, lakini kwa sababu tunataka kukandamiza wengine, wacha waambiwe itakuwa free and fair.
Naam.
Free and fair hakuna, ni urongo. Kazi yao ni kuja, tunajua wanauza candidate. Juzi umeona what happened hapa Rongai, umewasikia wakizungumza, sio mimi nimezungumza.
Naam.
So wanazungumza kwa sababu hivi, yes, kwa hiyo chama nyingine, kwa sababu hivi vyama kawaida yao ni kuja kuwadanganya watu.
Kwa ile chama ingine.
We imagine kijana amejikakamua, ametoa elfu yake 60 ama 50 ama 20, kisha umrushe zile pesa ukijua kweli umpi nafasi. Kwa nini? Afadhali uniambie hautachukua hizo pesa. Kama kuna kijana wameamua ni huyu anatoa 10,000, mpe, kwa sababu akishakuwa kiongozi, that guy will be a true leader in this country.
Labda mwaka ujao kutakuwa na labda uchaguzi wa mchujo katika chama cha Musa.
Definitely yes. Sisi, we believe in doing things right the first time.
Naam.
Hivi vyama vimekuwa na nafasi kila mwaka, mwaka 5, lakini wametuonesha kwamba hawawezi na haja yao si free and fair nomination. Hakuna vile tutakuja sisi tunajidai kwamba sisi we are full of integrity na tunataka kuhakikisha kwamba chama kimepata candidates ambao are very popular on the ground na tuache tukose free and fair. We are going to go digital, even if it means kufungua server baada ya every nomination. We shall do it that way so that every other youthful candidate atakuwa ametosheka kwamba nimeshinda ama nimeshindwa. We are going to be the party to stand with integrity from the word go to the very end.
Labda hiki chama cha Musa, labda symbol ama nembo.
Symbol yetu ni jamaa ambaye amepigwa picha, amesimama na ameshika kijiko, na pia kuna pale kuna ule mchanga. Na nitaweza kupa, utaweza kuweka watu waone kwa runinga, lakini what it symbolizes is kwamba sisi tunatafuta rasilimali na pia tunatafuta makazi.
Naam.
Yule jamaa ambaye ameshika kile kijiko ni Mkenya.
Naam.
Mkenya yeyote yule ako katika hii nchi ana haki ya kuwa Mkenya na ana haki kuwa na kazi. Kile kijiko ni symbolizing kwamba ako na kazi. Tunahitaji kuona vijana wote na kina mama wako na kazi katika hii nchi. Secondly, utaona kile kijiko kimebeba mchanga pale.
Naam.
Huo mchanga una symbolize resources. Shamba letu ni mchanga, dhahabu zetu ni mchanga, Turkana kule ni oil ni mchanga. So that is symbolizing the resource. Na Kenya hii kwa kweli tukiweza kudeal na resource properly na tuweze kudeal kutengeneza makazi kwa vijana, tumetatua shida zote katika hii nchi. Over and above that, corruption, accountability and good governance is our solid pillar to ensure this country moves forward.
Labda your motto.
Our motto, well, rasilimali na kazi, that is our slogan. And we believe if we sort that as a problem, then we have sorted every other problem. You get, we don't have a motto like a school would have a school motto, or a scout motto. I mean, we have a slogan. So we will always say Musa, and then people will say rasilimali na kazi, because we are looking for resources and jobs.
Musa.
Rasilimali na kazi.
Musa.
Rasilimali na kazi.
Rasilimali la kazi.
Rasilimali na kazi. Hawa vijana ni kazi wanataka tu, sikudanganye. Hawa vijana ukiweza kuwa guarantee, kama mwaka jana tuliona kulikuwa na kwamba tumepewa promise tutapata 500,000 jobs.
Naam.
Sio mwaka jana wakati uchaguzi
Ilikuwa ni kila kitakuwa. Lakini mwaka jana tumepoteza about 200,000 jobs.
Kweli.
So unasaidiaje hawa vijana? Honestly, there is no commitment in sorting that problem. So the youth must agree to jump in. Na siwadanganyi vijana, msipoingia hapa mtajikaranga tena. Sasa ni muingie na fujo, ili mkiingiza viongozi wenyu ambao mtaweza kuwaita, na ofisi yetu ziko hapa Nakuru, mtakuwa mkiwaita, mnaketi nao chini, mnasema mnatusaidiaje hapa. Here, that's the only call I can give to the youth of this country.
Kwa hivyo solution ni Musa.
Musa is a solution in this country. Ni vile kwa vile hatutaki kuwachokoza wale wakubwa.
Musa bado hamjapata candidate wa governor.
We do not want to actually get a governor candidate at the moment.
No.
We want to work with one. So lakini yeye akija kufanya na sisi, we have a simple demand.
Hiki chama cha Musa.
Musa.
Mnataka kuungana na chama kingine ili muweze kupata candidate ama mambo kama mambo ya coalition?
Kusema kweli, kama vyama vingine vyote nchi hii, chama cha vijana na kina mama kina uhuru na every right to go into a coalition with any other political party.
No.
Lakini we must have the same ideology. Nisiwe mimi nataka kupigana na ufisadi na wewe hutaki. Tutaendelea.
Kwa hivyo Musa mko ready
We are ready. We have the right. We are ready to go into any coalition or affiliations. Because at the end of the day, you cannot rule this country single-handedly. Hii country inataka kila mtu awe kwa meza.
Naam.
Tutakuwaje kwa meza sisi? Lazima tuwe na wengine. Vijana wachukue viti vyote vya MCA nchi hii. From top to bottom.
Bottom.
Wachukue tu kutoka Turkana mpaka Mombasa.
Sio bottom up.
Bottom up hiyo ni mambo tu, ni kesheshe tu, lakini it sounds good to the ear.
Naam.
And kama vijana we must be real with ourselves. Wewe unaniambia bottom up. Kwani leo ndio serikali imejua kuna bottom up? We don't have people, we don't have professors, we don't have researchers, people who understand fully of what happens with the bottom up. We know that's the way it's supposed to be. But hata tukianza bottom up ama middle outward ama kutoka top trickle down, at the end of the day, if the basics of that policy do not work, hata uniambie bottom up, it won't help. We must be able to say kwamba pesa zetu tulituma was accounted for. That is the only bottom up. That we gave 10 million to this county. We confirm it did the project it was supposed to do.
Safi. Mtazamaji huyu anajulikana kama Engineer Victor Ngatia ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Musa, anasema ni Movement United for Super Action.
Movement United for Super Action. Yes.
Labda hiki chama cha Musa wawapate wapi hapa Nakuru?
Ofisi zetu tuko na pale CDN, kuna ofisi, tuko na ofisi pale hapo karibu na IEBC, na kuna ofisi yetu headquarter ambayo bado tunatengeneza pale Milimani. Yes.
Unajua pia wamekuwa wakisema vyama ni vingine ni vya kikabila, ni mambo ya briefcase parties na mambo kama hayo.
Briefcase. Kikabila,
Hii ukabila labda
To be very honest, tukianzia Nakuru, tukianza Nakuru region, we cannot run away from it because every other political party has a base.
na mambo pia tena ya region. Unajua pia ni Nakuru.
It didn't start from heaven and drop down. Every party has, like for me, I pride myself as a Nakuru guy.
Naam.
So if I'm part of the formation of a party, then it sounds like it's from Nakuru. And we cannot run away from the issues in Nakuru. We will need to address issues in Nakuru, you know? So the headquarter will be in Nakuru.
Kwa hivyo headquarter mnatengeneza wapi?
This is the first political party that we shall have the headquarter in Nakuru County.
Nakuru County.
And the reason is being, we cannot have a headquarter that is uko mbali, haijulikani iko wapi. It is here because it is next to the people, the people who matter. When members wa hii chama, they must be able to reach us. We are talking of people from Western. If people from Western are going to Nairobi for headquarter and they're dealing with the issues that are local, they need to just have a 200, 300 kilometer drive to here and they're comfortable. Akitoka kule ende 500 kilometers, unamsaidia vipi? That's another gharama na nini. Pia kuna local issues here that we are concerned about. We need to see that we can address. We are here and that's what we are doing, the headquarter here of the party. So that if there's an issue, we assemble together here and discuss the issues that are affecting us. The regional party aspect is coming because every other region is coming up with a party. It's not a regional party, they are national parties. Lakini at the end of the day, lazima kuwe na where they're coming from. Starting from Mombasa, going to Kisumu. They are political parties and we can allocate them. And initially, wazee wetu walikuwa wanatengeneza vyama na ukabila. Mashika, kuna chama cha kabila fulani kinatengenezwa kutoka area fulani, chama cha kabila kingine kinatengenezwa kutoka, unaelewa? Lakini sasa sisi ni vijana. Mimi lugha yangu si ukabila, lugha yangu ni ujana. Kwamba sisi tunazungumza na wewe, wewe sio wa kabila langu na hujaniuliza swali ati wewe si mtu mzuri. Wewe unaona? Sasa sisi hatuna hiyo. Lakini ukipeleka katika hawa wazee, they can't help because that's how they were brought up.
Sisi ndio tumejua uchungu wa tribalism. So we must have a party that can be all inclusive.
Katika mitandao labda pale Musa wamepatikana wapi?
Musa mtatupata, tuko na website mbili. Kuna musaparty.co.ke, kuna musaparty.com. Na hivyo hivyo hizo hizo tu mbili ndio hizo links ambazo tunatumia saizi za kufanya online registration, which we shall be sharing with you ili uweze kupatia watu katika channel yako.
Naam.
Tuko katika mtandao. We have a website, a good one that is all inclusive, mainly youthful. Ili vijana wakiingia pale, they need to understand why they need to get into the leadership. Na vijana wasipoambiwa ukweli, wanabaki wanapotea bana.
Kuna swali ambalo pia watazamaji wengi sana wa Manoti TV na pia wakazi wengi wa Nakuru County wangependa kujua. Mwaka huu, sijui kama ni mwaka huu ama mwaka uliopita, ulijitokeza ukasema Engineer Ngatia for governor.
Yes.
Hilo ndoto labda limekufa ama bado lipo?
Si kujitokeza, wacha niku correct. Mimi kawaida nimesimama 2013 nilisimama kiti Nakuru Town West kama mbunge.
Naam.
Na nikaelezwa kwamba sikuweza kupata ile nafasi. I lost the nomination. Secondly 2017 nikasimama. Lakini katika ile mikutano ambayo tunaitana kama vijana, kulikuwa na ule msukumo wa mimi nisimame kama governor, kwa sababu vijana walitaka kweli wapate kiongozi ambao wata identify na wao.
Naam.
And I think that in my subconscious mind, I'm sure that could be driving the force behind Musa. But siwezi kusema nakuja kusimama governor.
Naam.
I am not vying for governor. And neither am I vying even for Nakuru Town West MP. The reason is this. At times we want to be leaders only when elected.
Wewe ndio katibu mkuu wa chama.
Yes.
Mbona hutaki kiti ya na hiyo ni direct?
Kiti gani?
Labda governor, MP hivyo.
Wakitoa sauti vijana, that's something else. Lakini ni vigumu sana niende nikuambie nataka governor ingawa ilhali na chama changu.
Na chama changu.
Unajua, that is very selfish.
Naam.
No. I have created a platform ili wao wazungumze wanene yao. Wakishanena, sisi tushapeana conditions how we want to work with the governors and how we want to work with the president and how we want to work with the MPs. Those conditions are very clear.
Kwa hivyo sasa hivi umetangaza ukasema wewe hautaki kiti chochote cha kisiasa.
But if mimi sisimami kiti chochote cha kisiasa, na I have a reason why I'm saying that.
Naam.
Because at times we go for these political parties, political leadership, and at times it does not necessarily help us. It is very selfish and it's only killed at the end because it, unajua kama unadanganya itaonekana tu.
Ni kweli?
You know? So but now I feel like I have a calling to build the platform for the young generation to come and take over. And if they take over this country, I'll be home and dry. You know? Because I know if I have a 35-year-old as an MCA, in another 5 years he'll be ripe for MP. And we will have nurtured that guy in the right way to understand good governance, to understand corruption, to understand accountability, and to understand development in his area.
Kwa dakika 2 peke yake, ningeomba tuweze kuzungumza na yule kijana hapa hivi Nakuru, yule kijana hapa Kenya, na pia wale viongozi ama wale viongozi chipukizi ambao wanataka pia kusimama labda na chama cha Musa Unge. Dakika 2 peke yake.
Wananchi wenzangu, wakati umefika wa sisi kama vijana kujitokeza na tusiogope chochote, kwa sababu nimewaeleza kwamba Mau Mau walijitokeza na wakaenda msituni bila silaha yoyote isipokuwa panga, ili hali walikuwa wanapigwa na mabunduki. Wale hawakuogopa na walisimama na wakakomboa nchi yetu kutoka kwa yule mbeberu. Mimi ningewaomba wakati huu ndugu zangu, kwa sababu tumeona mbeberu mpya ameingia nchi hii yetu na ametutawala katika kutumia hivi vyama ambavyo vimekuwa hapa. Sisi kama vijana wakati wetu umefika kujitokeza. Tumekubaliana kwamba tutapeana viti vyote sisi kama vijana kwa ma MCA chini ya miaka 35. Ningeomba Kenya nzima tusimame sisi kama vijana kutoka Turkana hadi Mombasa, Kisumu hadi Mandera, tukubaliane kwamba vijana wanachukua viti vya MCA, number one. Number two, ili tuweze kufanya kazi na serikali na tuweze kuhakikisha kwamba sisi vijana tunanufaika na hii serikali za ugatuzi, tunaomba sana magavana wote ambao wanasimama, ili sisi tuweze kujisikia kama tuko katika ile uongozi ya zile gatuzi. Kiongozi gavana ambaye atasimama yoyote yule, naibu wake ama deputy governor, tunaomba awe kijana ama awe mama, kwa sababu mara mingi sisi kama wanaume tunaweza kuwafinyilia vijana, tunawafinyilia kina mama. Ili tuweze kufanya na wewe kazi, tungeomba sana usisahau kwamba tunataka kijana na tunataka ama awe mama. Pia rais hataki kupeana conditions mingi kwa sababu this is only the beginning. But ungeweza ndugu zangu, mkiweza kusimama pale, kumbukeni kwamba kuna kina mama. Mama akiwa katika uongozi hatutaona mambo ambayo tumeona miaka 5 imepita, miaka ingine 10 imepita, tutakuwa tuko sawa. Huo ndio ujumbe wangu ningewapa, na niwakumbushe kwamba chama cha ambacho kitaweza kunufaisha haya mambo yote ni chama cha Musa.
Movement United for Super Action, a united youth front that will bring change in this country, and I know we can. Au vipi vijana? Sisi wote tunaambiwa machama wanasema ni vijana, ni vijana. Sisi tujitambulishe na chama chetu, msiingie nguo za wenyewe mkidhani mtafaidika nyinyi, mbaki kukandamizwa wenyewe. Nawaomba sana, nawapenda sana, and I know we are going forward, we are going places. God bless.
Wanasema Musa.
Rasilimali na kazi.
Asante sana. Asante sana Engineer Victor Ngatia pia kwa kuweza kutenga muda wako na pia kwa kuweza kuzungumza na Manoti TV.
Asante sana. Nimeshukuru sana. I wish you well. Wewe kama kijana, na ningependa pia wewe uingie chama cha Musa kwa sababu this is what we need to see, we empower. Hii mambo ya kukimbia kimbia kule nje na sisi tunawacha hapa, si vyema. Get into Musa. Let's grow together. Let's build our tomorrow. They build their today. So we need to build our tomorrow together.
Ambia pia watazamaji wa Musa ama mafans wa Musa wa subscribe kwa Manoti TV.
Hey, by the way, subscribe to Manoti TV. Ting, ting.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, amekuwa ni mhandisi Victor Ngatia ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Musa, Movement United for Super Action. Nimekuwa ni kitengo cha Sema na Manoti. Hadi wakati mwingine nasema ni inshallah, subscribe, tuonane wakati mwingine.